Natoka katika kitabu cha Mwanzo
The key text is from the book of Genesis,
41
Genesis 41
mstari wa 38 hadi 44.
and verse 38 through 44.
Imeandikwa,
And it's written,
Farao akawaambia watumwa wake,
"And Pharaoh said to his servants,
tupate wapi mtu kama huyu
Whence can we get a man like unto this,
mwenye roho wa Mungu ndani yake?
discreet and wise in the heart?"
Farao akamwambia Yusufu,
Then Pharaoh said to Joseph,
kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
"For as much as God has showed you all this,
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
there is none so discreet and wise as you.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
So you shall be over my house,
na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
and according to your word my people shall be ruled.
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Only in the throne will I be greater than you."
Farao akamwambia Yusufu,
And Pharaoh said unto Joseph,
tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
"See, I have set you over all the land of Egypt."
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake,
And Pharaoh took off his ring from his hand
akaitia mkononi mwa Yusufu.
and put it upon Joseph's hand,
Akamvika mavazi ya kitani nzuri
and arrayed him in vestures,
na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
and put on a gold chain about his neck.
Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo,
And he made him to ride in the second chariot which he had,
na watu wakapiga kelele mbele yake,
and they cried before him,
pigeni magoti.
"Kneel."
Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
He made him ruler over all the land of Egypt.
Farao akamwambia Yusufu,
And Pharaoh said unto Joseph, "I am Pharaoh, and without thee
mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
shall no man lift up his hand or foot in all the land of Egypt."
Thank you. Let's pray.
Basi na tuombe.
Our mighty Lord,
Mungu wetu mwenye nguvu,
we come unto you this time.
tunajisogeza kwako saa hii.
Thank you for everything that you've blessed us with.
Asante kwa kila ambacho umetubarikia.
We come unto you saying thank you for everything.
Tunajisogeza kwako tukisema asante kwa kila kitu.
That's all we got to bring unto you.
Hivyo ndivyo ambavyo twaweza kufanya kwako.
Guide us through this session.
Tuongoze katika kipindi hiki.
Help us learn.
Tusaidie tujifunze
And may we deal according to your will.
na utusaidie tutende sawa na mapenzi yako.
In Jesus' holy name, amen.
Katika jina takatifu la Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Habari ya jioni.
How is the evening?
Bwana ni mwema na wakati wote.
The Lord is good. And all the time.
Niwakaribishe katika jioni ya leo.
Be invited in this evening again
Masaa haya tunahitaji kuyaangalia maandiko matakatifu
as we are going for the word of God
yatakayotupatia nguvu ya kutembea kwa siku 6 kabla ya Sabato.
to empower us in our walk through 6 days to come.
Somo letu linasema kuwa kama Yusufu.
Our subject is entitled, Dare to be Like Joseph.
Kuwa kama Yusufu ndio somo letu jioni ya leo.
Dare to be like Joseph. That's our title this evening.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni,
Our God and our Father in heaven,
masaa ya jioni.
Jioni hii tunakuja kwako
At this evening hour, we draw ourselves closer to you.
kama Eliya alipokusanya kutano kubwa la Israeli katika mlima wa Karmel,
Just like Elijah collected people at the Mount Carmel,
akasema, kusanyikeni sasa, masaa ya kumlilia Bwana yamefika.
saying, "Gather, for the hour of crying to our Lord has come."
Nasi katika kanisa la Nambala tunasimama na kuja kwako jioni ya leo, tukiutafuta uso wako jioni ya leo.
Behold, we stand and draw closer to you at this evening, seeking your holy face.
Zungumza nasi kwa namna ya pekee.
Speak to us in a special way.
Ujumbe wa matumaini kuwa kama Yusufu katusaidie katika maisha yetu.
A message of hope to be like Daniel, like Joseph.
Hivyo tunapoomba kupitia kwa Kristo Bwana wetu.
That's how we pray. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Yusufu ni nani?
Who is Joseph?
Hebu tujaribu kuangalia maisha haya ya Yusufu yakoje.
Let's try to look at a bit at the life of Joseph.
Lakini chimbuko la Yusufu likoje?
And what is the origin of Joseph?
Zile zama za kale
Back in the days,
Mungu aliangalia katika dunia yote,
God looked through the whole world,
akatamani atengeneze taifa litakalo mwabudu yeye.
and he wanted to make a nation that will worship him.
Lakini katika kuangaza kwake hakuona mtu anayemcha Mungu.
But when he looked, he saw no one that worships God.
Kwa mbali sana akamuona mtu mmoja anaitwa Abraham.
By far, he saw someone called Abraham.
Alipomuona Abraham akasema ndani yake kuna moyo unaomcha Mungu.
And he said, inside him there is a spirit of worshiping God.
Na akasema sasa kupitia kwa Ibrahimu ndipo nitajitengenezea taifa litakalonicha mimi.
And said, through him I will make a nation that will worship me.
Na Mungu akamuita Ibrahimu.
And God called Abraham.
Abrahamu akaitwa na Mungu kutoka katika nchi ya Ukalidayo, na akamwambia sasa uende katika nchi nitakayokuongoza,
And Abraham was called by God from the land of Chaldeans. And he told him to go unto the land that I will show you, the promised land.
nchi ya ahadi, nchi ambayo wewe utaniabudu mimi katika kweli na haki.
The land where you will worship me in truth and just.
Ibrahimu akasafiri, safari ikawa ni ndefu, lakini hatimaye akatulia katika nchi ya Kanani.
So Abraham traveled. Long was the journey. But then he settled at the land of Canaan.
Mungu akambariki kuwa na kijana mmoja anayeitwa Isaka.
And God blessed him with a son, Isaac.
Isaka akabarikiwa kuwa na watoto wawili mapacha.
Isaac had twins,
Watoto hao wakaitwa Esau pamoja na Yakobo.
Esau and Jacob.
Na Yakobo akabarikiwa kama ambavyo Isaka alivyotaka kubariki.
And Jacob was blessed like Isaac wished it to.
Na baada ya mbaraka huu, Yakobo akakimbia akaenda kwa mjomba wake Labani.
And after that, those blessings, Jacob ran and went to his uncle Laban.
Na alipokuwa huko kwa Labani akakaa miaka mingi, akaoa.
And when he was in Laban's house, he lived there many years and married.
Na alipokuwa huko Mesopotamia akazaa mtoto anayeitwa Yusufu.
And when he was in Mesopotamia, he got a son called Joseph.
Na leo jioni hii tunajifunza maisha ya Yusufu.
And this evening we are learning about the life of Joseph.
Yusufu alizaliwa katika nchi ya Mesopotamia, katika mji mdogo wa Harani.
He was born in the land of Mesopotamia, a small city of Haran.
Alipozaliwa katika mji huu, Yusufu alikuwa ni kijana anayemcha Mungu.
And when he was born in this city, he was a boy that feared God.
Alikuwa ni kijana mdogo kama vijana ninaowaona hapa.
A young like as you are, some of you.
Inanifundisha ya kwamba tukiwafundisha watoto wetu katika maadili ya pekee, watamuinua Mungu katika ulimwengu mzima.
It's teaching me that if we teach our youngs, they are going to uplift God throughout the whole world.
Watatembea kifua mbele kwa sababu wanamcha Mungu.
They will walk with confidence for they fear God.
Yusufu alipozaliwa akafundishwa katika maadili ya kumcha Mungu,
When Joseph was born, he was taught in the manner of fearing God.
na Mungu akamtumia Yusufu.
And God used Joseph.
Akiwa bado kijana mdogo, akawa anapata ndoto, akawa anapata maono.
While he was a young man, he kept dreaming. He was dreaming.
Mtu mmoja akasema, unajua kila ndoto inapokuja ina tafasiri yake.
And someone said that every dream has its interpretation.
Yusufu akawa ni mtu wa ndoto, anaota ndoto, mambo makubwa anayapata.
Joseph was a dreamer.
Akiwa anawaeleza ndugu zake, wakawa wanamwangalia na kusema, ina maana wewe unaota ndoto utakuja kututawala baadaye.
And when he was telling his brothers, they looked unto him. And they asked him, are you going to rule over us?
Ilifika sehemu mpaka baba yake akawa na mashaka, akasema, wewe kijana, ninaona sasa ndoto zako hizi sio nzuri.
At a certain point, even the father was and said that the dreams may not be good.
Hizi ndoto zinaota, ina maana sisi sote tutakuja kukuabudu wewe.
So the father doubted that he is himself going to worship him.
Hizo ni ndoto ambazo Yusufu alikuwa akiota.
Those were Joseph's dream.
Siku moja baba yake akamtuma kwenda kuwaona ndugu zake.
So one day, father sent him to see his brothers.
Walikuwa katika bonde la Shekemu wanachunga.
And they were in the valley of Shechem. They were keeping animals.
Yakobo alibarikiwa na Bwana kuwa na mifugo wengi,
Jacob was blessed of the Lord to have many animals.
na hivyo alikuwa akisafiri kwa muda mrefu kwenda kwenye malisho kuwatafutia chakula hao mifugo wake.
So they were traveling distant to find pastures for the animals.
Kaka zake na Yusufu walikuwa wameenda mbali kuchunga,
Joseph's brother had gone too far.
na alipoenda kule akawaona kwa mbali.
And when he went to search for them, he saw them by far.
Walipomuona wakasema, yule mwenye ndoto anakuja.
And when they saw him, and they said, "See, the dreamer is coming."
Unajua, wakati mwingine kumbe hata nyumbani unaweza ukaonewa wivu.
You see, even sometime at home they may be jealousy.
Wakati mwingine unapokuwa mwadilifu kwa Mungu, hata watu wa nyumbani kwako hawakupendi wakati mwingine.
When you are God-fearing, sometime even your brothers may not like you.
Huyu kijana alikuwa anamcha Mungu, na Mungu alimtumia kuona maono mbalimbali atakayoujia usoni.
This young man was fearing God. And God used him to inform him of the many things to come.
Alipofika
So when he reached there, he saw his brothers.
akawaona ndugu zake. Alipoona ndugu zake, badala ya ndugu zake kufurahia kwamba wamemuona mdogo wao Yusufu,
And when he saw his brothers, instead of the brothers being happy to see their brother, they were irritated.
wao wakachukia, wakachukia, wakasema sasa huu ndio muda mzuri wa kummaliza huyu anayeota ndoto.
They were irritated and said, "This is our opportunity to finish him."
Mmoja akasema hapana, tusimuue.
So one said, "No, let's not kill our brother."
Wakajadiliana, wakamrusha kwenye kisima kilichokuwa kimekauka hapo.
So they discussed and threw him into a pit.
Lakini mmoja akawaza akasema, kwa nini?
But one of them said, "Why all this?"
Akawaona Waishmaeli wanapita.
And so the Ishmaelites passing.
Waishmaeli walikuwa ni wafanyabiashara waliokuwa na safari ndefu.
The Ishmaelites were business people.
Unajua Mesopotamia pamoja na sehemu ambazo Yusufu alikokuwa na kazi ilikuwa ni sehemu za jangwa.
See, the land where they were living was a desert land.
Na hawa Waishmaeli walikuwa wanatoka Mesopotamia wanaelekea Misri.
And the Ishmaelites were coming from Mesopotamia to Egypt.
Ndugu zake na Yusufu baadhi wakafikiria wakasema, hapana, wacha aende huko tusimuue.
Joseph's brother thought and thought, Let's sell him instead of killing him.
Wakamuuza kwa Ishmaeli waliokuwa na safiri.
So they sold him to the Ishmaelites.
Nao walipofika Misri wakamuuza kwa Potifa.
And when they arrived at Egypt, they sold him to Potiphar.
Sasa
And then,
kuna muda mwingine mambo yanaweza katokea ndivyo sivyo.
sometimes things may go wrong.
Unamcha Mungu, unamwamini Mungu, unamtegemea Mungu, lakini mambo yanaweza yasiende ndivyo ilivyo.
You fear God, you trust him, but things may not always go smoothly.
Yusufu kwa sababu ya uaminifu wake anauzwa na ndugu zake,
Joseph, because of his behavior, he sold by his brothers.
lakini Mungu hakumwacha.
But God did not forsake him.
Habari njema jioni ya leo, wakati mwingine changamoto zinapokuja, Mungu hatakuacha kamwe.
When challenges come, God will never forsake you.
Yusufu alipouzwa na kwenda Misri, Mungu alisafiri na Yusufu katika maisha yake yote.
When Joseph was sold to Egypt, God traveled with Joseph throughout his life journey.
Alipokuwa kwa Potifa, Potifa akamfanya Yusufu kuwa inchaji wa wafanyakazi wote wa nyumba ya Potifa.
When he was in Potiphar's house, Potiphar made Joseph in charge of all the servants of his house.
Na Potifa kwa uzoefu wake wote alipomweka Yusufu kuwa inchaji wa wafanyakazi wake wote,
And Potiphar, with all his experience, when he appointed Joseph the in charge of all his servants,
alibarikiwa kuliko miaka yake yote ya mafanikio.
he was blessed more than all the years of his successes.
Potifa akabarikiwa zaidi, akabarikiwa zaidi, akampenda Yusufu.
Potiphar was blessed even more. Was blessed even more. And loved Joseph.
Habari ikaendelea, Yusufu akajikuta kwenye gereza.
And the story continues that Joseph, he found himself in the prison.
Lakini baada ya kujikuta gerezani, bado Mungu hakumwacha.
And when he was in the prison, God did not forsake him.
Wakati mwingine safari ya mbinguni inaweza ikawa na changamoto kubwa, inaweza kuwa na mapito mengine machungu zaidi.
Sometimes the journey heavenward can have a lot of challenges, a lot of pains.
Lakini habari njema ni kwamba Yesu yuko nasi hata mwisho wa dahari.
But the good news is, Jesus is with us to the end of the age.
Ujumbe wa matumaini tunauona jioni ya leo, hata katika changamoto zote bado Yesu yuko pamoja na sisi.
The message of hope this evening, amidst all the challenges, Jesus is with us.
Hata katika wakati wa kukata tamaa bado Yesu yuko pamoja nasi.
At the time of despair, Jesus is with us.
Yusufu akiwa gerezani,
So Joseph, while in prison,
wafungwa wanafanya kazi.
and the prisoners were laboring,
Yule in charge, yule warden, yule in charge mkuu
the prison warden
akamwona Yusufu ni mtu mwingine tofauti na wafungwa wengine.
discovered that Joseph was a peculiar person.
Kitu tunachojifunza jioni ya leo, unapokuwa na Yesu anakufanya wewe kuwa tofauti na watu wengine.
When you have Jesus, you become different from all the others.
Haijalishi umri wako ni umri gani, lakini unapokuwa na Yesu karibu, Yesu anakubadilisha maisha yako.
No matter how old you are. When you have Jesus, Jesus changes your life.
Ujumbe wa matumaini jioni ya leo, tutembee na Yesu katika maisha yetu ili aweze kubadilisha maisha yetu.
The message this evening, let's walk with Jesus in our life, that he may change our life.
Haijalishi una umri mdogo kiasi gani, unapotembea na Yesu unatembea na nuru ya Yesu na unaonekana wewe kuwa ni nuru.
No matter how young you are, when you walk with Jesus, you walk with the light of Jesus. And you appear to be light.
Popote pale unapokuwa, watu watakunyanyua na watasema wewe ni mtu wa mafuta wa Bwana, wewe una nuru ya matumaini.
Wherever you are, people will uplift you. And they will say you are the anointed of God. You are the anointed of God.
Yusufu akachaguliwa kuwa mkuu wa wafungwa wote.
So Joseph was appointed to be the chief of the prisoners.
Akachaguliwa kuwa mkuu wa wafungwa wote.
The chief of all the prisoners.
Yeye akitembea hapo anawaelekeza nini cha kufanya.
When he walks there, he instructed them what to do.
Yule kiongozi wa wafungwa anampa maelekezo Yusufu, na Yusufu anashughulika na wafungwa wote.
The prison warden gave Joseph instructions. And Joseph is in charge of all the prisoners.
Siku moja
One day,
vijana waliokuwa wanafanya kazi kwa mfalme wakawa na wao wameletwa gerezani.
the servants of the king were also brought to the prison.
Mmoja akaota ndoto.
And one of them dreamt a dream.
Alipoota ndoto, wakiwa wamekaa kwenye ile cubi yao, akamsimulia Yusufu.
And when he dreamed, when they were seated there, he narrated this to Joseph.
Alipomsimulia Yusufu, Yusufu akafurahia ile ndoto na akaitafasiri ile ndoto.
When Joseph heard it, Joseph was very happy and interpreted the dream.
Alipoitafasiri ile ndoto, siku iliyofuata ikatokea vile Yusufu alivyotafasiri ile ndoto.
And when he interpreted the dream, the next day it happened the same way as he interpreted.
Yule mtu mmoja aliyekuwa amekuja kufungwa akatolewa ndani.
That one prisoner was released.
Aliporudi kwenye himaya ya Farao, Yusufu akamwambia, unikumbuke na mimi.
And when he returned to Pharaoh, Joseph told him, "Remember me."
Lakini yule bwana hakumkumbuka.
But that man did not remember Joseph.
Yusufu akaendelea kubaki gerezani.
So Joseph remained in the prison.
Miaka ikapita.
Years passed.
Baadaye mfalme wa nchi ya Misri akaota ndoto.
Later, the king of Egypt dreamt a dream.
Alipoota ndoto ikamsumbua sana hii ndoto, ikamsumbua sana ndoto.
And when he dreamed, the dream disturbed him so much. It disturbed him so much.
Akaita wataalamu wote
And he called all the expertise, those who are expert in interpreting dreams.
waje kutafasiri ndoto. Hawakuweza kutafasiri hii ndoto, hawakuweza.
And they could not interpret it. They could not.
Unajua ni nini?
You know,
Mungu aliandaa mazingira ya kijana Yusufu aliyekuwa mwaminifu kufanya mambo makubwa katika dunia.
God was preparing a way for Joseph.
Yule bwana aliyekuwa pamoja na Yusufu kipindi fulani miaka ya nyuma
That man who was a prisoner with Joseph remembered and said, "Oh king, you live forever.
akakumbuka, akasema, mfalme uishi milele. Kuna mtu mmoja, kuna kijana mmoja anaitwa Yusufu, ana uwezo wa kutafasiri hii ndoto.
There is one man, there is one young man by the name of Joseph. He can interpret this dream."
Mfalme akasema, unasema nini?
And the king said, "What do you say?"
Akasema, mfalme, niwie radhi, kuna kijana mmoja kule gerezani.
And he said, "King, please forgive me. There is one young man in the prison.
Huyu kijana ana uwezo wa kutafasiri hii ndoto.
This young man has the ability of interpreting this dream."
Akasema mlete.
And he said, "Bring him."
Yusufu akachukuliwa kutoka gerezani.
And Joseph was taken from the prison.
Alipochukuliwa kutoka gerezani, akaja pale kwa Farao.
And when he was taken from the prison, he was taken straight to Pharaoh.
Kumbuka ya kwamba huyu Yusufu sio mtu wa Misri.
Remember, he is not an Egyptian.
Huyu ni mtumwa aliyeletwa akauzwa kwa Potifa.
He is only a slave who was brought and sold to Potiphar.
Kipindi kile watu walikuwa wanasafirishwa, wanauzwa, wanaenda kufanya kazi kama watumwa.
In those days, people were being sold to work as slaves.
Mfalme akamweleza habari iliyojiri.
So the king told Joseph the story.
Mfalme ameota ndoto mbili tofauti.
The king dreamed two dreams that were different.
Ameota habari ya ng'ombe wanene, ameota habari ya ng'ombe walio wembamba, habari ya masuke ya ngano yaliyoshiba na yale yaliyokonda.
About the fat cows, about the thin cows, about the sheaves, the fat sheaves, and those that were thin.
Hakuielewa tafasiri yake.
And he could not understand the interpretation.
Lakini Yusufu alipofika pale,
But Joseph, when he reached there,
akamwinua Mungu wa mbinguni, akamwinua Mungu wa Israeli,
he lifted God up. He lifted the God of Israel
akampa tafasiri mfalme.
and interpreted king's dream.
Alipopewa tafasiri hii, mfalme alishangaa mambo makubwa ambayo Yusufu aliyasema.
And when he had interpreted, the king was amazed the great things that Joseph spoke.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
And Pharaoh said unto his servants, can we find such a one as this? A man in whom is the Spirit of God.
Ulimwengu leo unahitaji watu kama Yusufu wenye roho ya Mungu popote pale watakapomwinua.
The world today needs people like Joseph, who will uplift God wherever they are.
Serikali zote duniani leo zinataka roho kama ya Yusufu.
All the governments of men,
Uende tupate wapi mtu kama Yusufu?
where can we find such a one as this?
Ulimwengu wote, hitaji kubwa linalohitajika katika ulimwengu ni watu wenye roho kama ya Yusufu, watu ambao watakaosimama imara katika kutetea haki na kweli ya Yesu.
The greatest want of the world is people with the spirit like of Joseph. Those who will stand for the right and for Jesus.
Mfalme anauliza, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama Yusufu?
The king is questioning, where can we find a man such as this?
Katika taifa lote hapakuwepo na mtu wa roho wa Mungu kama Yusufu.
In the whole land of Egypt, no one was like him.
Yusufu aliyekuwa mtumwa anapeleka ujumbe katika nchi ya Misri,
He was a mere servant and brought this message of hope to the land of Egypt.
na mfalme anasema hatutaweza kupata mtu mwingine kando ya Yusufu.
And the king says, no one can equal this man.
Tupate wapi?
Where can we find
Wataalamu wote wa Misri.
all the expertise and professionals?
Ukiendelea kusoma habari hizi,
When you keep on reading,
ustaarabu wote ulianzia Mesopotamia.
all the civilization began in Mesopotamia.
Ustaarabu ulipoanzia Mesopotamia kwa sababu ya biashara iliyokuwa ikiingiliana Misri, nchi ya Misri ilikuwa miongoni mwa nchi za ulimwengu wa kwanza zilizofanya ustaarabu, na
So Egypt was the one of the first cities to be civilized.
kulikuwa na utaalamu mkubwa uliokuwepo, lakini wajuzi wote na wasomi waliokuwa wamesoma elimu dunia
There was a lot of expertise, and all the educated people,
hawakuweza kutafasiri ndoto kama Yusufu alivyoweza kutafasiri.
they could not interpret this dream just like Joseph.
Kuna mambo mengine dunia hii haiwezi kayaelewa isipokuwa mambo ya kiroho.
There are things the world may not understand.
Kuna mambo mengine wataalamu wa dunia watahitaji kuyaelewa, lakini hawatayaelewa mpaka mtu aliye na utaalamu wa kiroho, mtu ambaye ana roho wa Mungu ndani yake kama Yusufu.
There are things they may wish to know, but they cannot understand. It takes a man who is the spiritual professional, someone who is the Spirit of God in him.
Vijana wadogo leo ninawaona ninyi kuwa kama Yusufu.
Young people, I see Joseph amidst you.
Yusufu aliyetembea katika ujana wake akimcha Mungu, aliinuliwa juu katika himaya ya Misri, akawa kiongozi wa juu katika himaya ya Misri.
Joseph who walked with God through his, he was exalted in the land of Egypt and was the great leader in Egypt because he feared God of heaven.
Ni kwa sababu alimcha Mungu wa mbinguni. Changamoto zitakuja, lakini katika hizi changamoto zinakuandaa wewe kupita mapito yatakayomuinua Kristo.
Challenges will come, but amidst all the challenges, they are preparing you so that you can exalt Jesus.
Farao akamwambia Yusufu,
So Pharaoh said to Joseph,
kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote,
since God has informed you of all these things,
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
there is no wise person wiser than you here
Katika wataalamu wote na wasomi waliokuwepo katika nchi ya Misri,
amongst all the educated people in the land of Egypt.
hapakuwepo na mtu msomi kama Yusufu, mwenye uwezo wa roho wa Mungu.
There was no one educated like Joseph, with that ability and the Spirit of God.
Wakati mwingine hahitaji uwe na PhD katika kumwelewa Mungu, hauhitaji uwe na master's degree, hauhitaji uwe na diploma.
Sometimes you do not need a PhD to understand God. You need not a master's. You need not a diploma.
Unahitaji kumcha Mungu na Mungu atakupa hekima ya mbinguni.
You need only to fear God, and He will give you the wisdom from above.
Inahitajika neno moja tu,
Only one thing that is needed, to fear God.
kumcha Mungu. Unapomcha Mungu, anakupatia elimu dunia na anakupa na elimu ya mbinguni.
When you fear God, He gives you the worldly education and the heavenly education.
Anakupa elimu ya mbinguni na anakupa na elimu ya duniani.
He gives you the heavenly education and the worldly education.
Yusufu sijaona popote palipoandikwa aliingia shuleni akasoma diploma, akasoma degree ya sheria.
Joseph, I have not read anywhere that he joined any college, any school for law.
Musa ninamuona amesoma elimu ya kidunia mpaka elimu ya juu sana.
I see Moses that he learned the worldly education.
Ningemleta katika elimu ya sasa.
If I can bring him into the current education,
Musa alikuwa na PhD katika level ya juu sana.
he had the highest PhD.
Lakini alisoma pia elimu ya kisayansi ya kijeshi.
But he learned about military science.
Yeye alisoma elimu dunia.
He learned the worldly education.
Lakini Yusufu simuoni popote anapoingia darasani na kusoma.
But Joseph, I see him not going into attending any class.
Lakini Farao anasema, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote,
But Pharaoh says, because God has informed you of all these things,
hapana mtu mwenye akili na hekima kama wewe.
no one is wiser than you.
Bado anasema, hata yeye mwenyewe Farao hana hii hekima kama alionayo hekima Yusufu.
And he still says, even himself, he has no that wisdom like that one with Joseph.
Basi wewe
So you, Joseph,
utakuwa juu ya nyumba yangu.
you will be over my house.
Unajua, unapokuwa na Mungu, Mungu anakunyanyua.
You see, when you are with God, God uplifts you.
Ndugu zangu, vijana wangu, Mungu anapokuwa na wewe anakunyanyua.
My friends, when God is with you, He uplifts you.
Unapomkubali Mungu kuwa mwokozi wako katika maisha, Mungu anakunyanyua.
When you accept God as your Savior in your life, He uplifts you.
Hautabaki katika level ulionayo leo.
You will never be at that level where you are.
Atakunyanyua juu katika vilele vya milima.
He will uplift you high in mountain tops.
Atakuweka kuwa na busara kuliko wote katika ulimwengu.
He will make you wiser than anyone.
Atakufanya taifa kubwa.
He will make you a great and mighty nation.
Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
So Pharaoh said to Joseph, behold, I have set you over all the land of Egypt.
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
And Pharaoh said to Joseph, I am Pharaoh. Without you, no man shall lift up his hand or his foot in the land of Egypt.
Ulikuwa ni ujumbe mkubwa sana.
This was a great message.
Ulikuwa ni ujumbe wa pekee ambao sijapata kuona katika nchi yoyote ambao mfalme aliweza kutoa.
The greatest declaration that I have ever heard about any land where king was, where
Farao anakiri na kuona hakika ya kwamba kuna kijana wa pekee katika maisha yake aliyokutana naye.
Pharaoh admits that he has met a peculiar boy, a peculiar man.
Nakumbuka by that time
And remember, in those days,
Yusufu alikuwa na miaka 30 alipoletwa mbele ya mfalme.
Joseph was only 30 years when he was brought before the king.
Mungu amemnyanyua Yusufu na kumpa hekima na busara itokayo juu mbinguni.
And God has exalted him and gave him wisdom from above.
Ninamuona Yusufu akifanya mambo makubwa katika taifa la Misri.
I see him doing great things in the land of Egypt.
Yusufu anasimama kama waziri mkuu katika taifa hili.
He stands as the prime minister of Egypt.
Anafanya kazi kubwa ya kukusanya chakula kwa miaka 7.
He collected food for 7 years.
Njaa ilipokuja katika taifa hili na mataifa ya jirani,
And when famine appeared and into the neighboring lands,
Yusufu anafanya kazi ya kuhudumia, kuwapatia chakula watu katika mataifa yote.
Joseph serves food for the all nations.
Operation yote ya kuwapatia chakula mataifa yaliyokuwa na njaa ilisimamiwa na Yusufu.
The whole operation was under Joseph.
Kuna mambo ambayo hatuwezi tukayafanya bila Mungu.
There are things we cannot do without God.
Jioni ya leo tunapata ujumbe wa matumaini ya kwamba tunapomshikilia Mungu katika maisha yetu, Mungu anatupatia nguvu za ushindi katika dunia hii.
This evening, a message of hope that when we stand with God, He will give us power to victory.
Tunapomshikilia Mungu wetu, Mungu anatupatia nguvu za kuwa washindi.
When we hold fast to our God, God will give us power to be victors.
Tunapomshikilia Mungu wetu, Mungu anatupa nguvu za ushindi katika masomo yetu.
When we hold fast to our God, God empowers us in our studies.
Anatunyanyua katika vilele vyote vya juu.
He lifts us up.
Ndio maana somo letu linasema kuwa kama Yusufu.
And that's why our subject is entitled, Dare to be like Joseph.
Kuwa kama Yusufu.
Dare to be like Joseph.
Yusufu alifanikiwa kufanya kazi katika taifa la Misri kwa miaka 80.
Joseph worked in the land of Egypt for 80 years.
Na Yusufu alipumzika akiwa na miaka 110.
And Joseph rested when he was 110 years.
Akiwa mtumwa katika nchi ya Misri,
While he was a slave in the land of Egypt,
ameweza kutumikia taifa hili kwa miaka 80
he worked for almost 80 years,
akifanya kazi kama kiongozi wa ngazi ya juu.
working as a high governmental leader.
Ni mafanikio ya namna gani Yusufu anayapata katika maisha yetu?
What a tremendous success.
Lakini siri ya mafanikio haya na ushindi huu ni kumcha Mungu.
But the secret of his success was fearing God.
Na ndiyo maana jioni ya leo ninakuja na ujumbe wa matumaini.
And thus, this evening I come with the message of hope.
Katika kumcha Mungu, Mungu atakuinua.
That keep on fearing God and He will exalt you.
Tunapomcha Mungu, Mungu anatusogeza karibu na msalaba wa Calvary.
When we fear God, He draws us near Calvary.
Tunapomcha Mungu, Mungu anatunyanyua katika ulimwengu huu.
When we fear God, He uplifts us in this world.
Ninawapatia ujumbe wa matumaini vijana wangu na washiriki wa kanisa hili,
I give you a message of hope, young people,
ya kwamba katika kumcha Mungu, tunapomtafuta Mungu kwa uso wake,
that in fearing God, when we seek God's face,
Mungu atatupokea
God will receive us.
na yuko tayari kutunyanyua, na yuko tayari kutunyanyua katika ulimwengu huu,
And He is willing to uplift us. And He is willing to uplift us in this world.
na yuko tayari kutupatia elimu ya dunia hii, na yuko tayari kutupatia elimu ya kimbingu.
And He is willing to give us worldly education and the heavenly education.
Jioni ya leo likawe ni hitaji la kila mmoja wetu,
This evening, may it be your prayer.
liwe ni hitaji la kila mmoja wetu katika kumtazama Kristo.
Let it be a prayer of every one of us.
Liwe ni hitaji ya kwamba tunamtafuta Yesu wa Yusufu, tunamtafuta Mungu wa Yusufu, Mungu atakayetusaidia katika maisha yetu ya kiroho na kutusaidia kuishi katika ulimwengu.
Let it be that we are seeking this Jesus of Joseph. We are seeking for this Jesus of Joseph, a God who will help us in our spiritual life and assist us to live well in this world.
Japokuwa changamoto zitakuja, lakini hizo changamoto ni kutukomaza sisi kumtegemea yeye.
Though challenges will come, all the challenges are to prepare us to depend on Him.
Ninataka niwapatie habari njema ya matumaini katika safari ya mbinguni.
I am giving you a message of hope
Usifikirie kwamba changamoto hazitakuwepo.
that in the journey heaven one, do not think that there will be no challenges.
Changamoto zitakuja hakika, lakini changamoto zinapokuja, dumu katika kumtafuta yeye.
Challenges will come, for sure. But when they come, keep searching Him.
Yeye atakupatia ushindi, na ushindi pekee unatoka kwako.
He will give you victory. And all victory comes from the Lord.
Hakuna ushindi mwingine kando ya Yesu.
And there is no other victory from any other.
Yeye alishinda mauti,
He won over death.
aliushinda msalaba, na yuko tayari kutupigania sisi, kutupatia ushindi.
He won over the cross of Calvary. And He is willing to fight for you and give you victory.
Jioni ya leo tuondoke na ujumbe wa matumaini ya kwamba yuko Yesu wa Nazareti aliyesulubishwa pale msalabani, yuko tayari leo kutunyanyua katika msalaba.
This evening, may we go with this message that there is Jesus of Nazareth who was crucified on the cross. He is ready to uplift you.
Anasema, njooni kwangu ninyi nyote
He's saying, come to me, you all who labor,
mnaosumbuka na kulemewa na dhambi, nami nitawapumzisha.
those who labor and are heavy laden, and I'll give you rest.
Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Put on my yoke and learn of me, for I am meek and humble in heart, and you will have joy in your heart.
Kimbilio letu ni kwa Yesu Kristo.
Our only refuge is to Jesus Christ.
Jioni ya leo Mungu wetu atubariki.
This evening, may God bless us.
Tunapoanza changamoto za wiki nzima, tuamini ya kwamba msaada wetu, kimbilio letu ni kwa Yesu Kristo.
As we are going to encounter challenges throughout the week, let's believe that our only help and our refuge is to Jesus Christ.
Kuwa kama Yusufu.
Dare to be like Joseph.
Mungu atubariki katika jina lake Yesu Kristo.
And may God bless you. In the name of Jesus, amen.
Amen. Okay.
Please, may we arise and hear the word of prayer.
Sa program zetu za jioni hii.
The prayer, the last prayer for the session.
Karibu mtumishi wa Mungu.
You're welcome, please.
Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni,
Our God and our Father who live above in heaven,
jioni ya leo imekupendeza tusimame katika madhabahu hii.
this evening it has been good to you that we should Stand over here.
Umetukubali ya kwamba tujifunze habari ya mapito ya Yusufu.
You have accepted us that we should learn through the life of Joseph.
Habari ya mapito ya Yusufu yanatusogeza karibu sana na msalaba wa Calvary.
The life of Joseph draws us closer to the Calvary's cross.
Jioni ya leo ninakusihi katika jina la Yesu wa Nazareti,
This evening I implore you in the name of Jesus of Nazareth,
tusogeze karibu sana na msalaba wa Calvary.
draw us near to the cross of Calvary.
Tunapojifunza maandiko haya, yatusaidie na kutuimarisha katika maisha yetu ya kiroho.
As we are learning these subjects, may they assist us and empower us in our spiritual life.
Changamoto zinapokuja katika maisha, tusikate tamaa na kukimbia, lakini tutazame msalaba kama Yusufu alivyopitia changamoto na akasimama imara na ukampa ushindi.
When challenges arise in our life, that we should not despair and run, but that we may look on the cross like Joseph and stand firm, and you gave him victory.
Tunao vijana wadogo katika kanisa hili, ninawaombea baraka za pekee.
We have young people in this church. I pray for them a special blessing.
Wazazi wao wamewaleta katika shule hii.
Their parents have brought them to this school.
Ninakusihi Yesu, wanapomaliza masomo yao wakaweze kuwa mashahidi katika Yerusalemu na katika Samaria,
Oh, Jesus, as they are about to, that they may be witness in Jerusalem and outside Jerusalem,
wakakutangaze wewe katika familia zao, wakakutangaze wewe katika ndugu zao, wale ambao hawajalijua jina lako wakalijua jina lako kupitia kwa hawa vijana.
that they will uplift you in their family and proclaim you amongst their relatives. And those who have not known your name, may they know through them.
Neno linalopandwa kwa hawa vijana likaweze kuwa ni neno la matumaini katika taifa.
The word that is planted amongst them, may it be a word of hope.
Dunia inapokuwa inawayawaya kama mlevi,
When the world is trembling
imekosa mwelekeo, vijana wamepoteza matumaini.
and it has lost direction, the young people have lost hope.
Vijana hawa ninawaombea uwabariki katika maisha yao, wakasimama imara kama Yusufu alivyosimama imara.
I pray for these young people, bless them in their lives, that they may stand firm like Joseph.
Shule ya Blue Sky inapofanya kazi kubwa ya kulitangaza jina lako, ubariki management yote,
And the Blue Sky School, as it works to proclaim your word, bless all the management team.
ubariki walimu wote, ubariki kila mmoja aliye katika shule hii.
Bless all the teachers. Bless everyone who
Injili ikaweze kupenya katika mataifa yote
and may this message go through all the nations, through this school.
kupitia katika shule hii. Bariki kanisa hili la Nambala.
Bless this Nambala SDA Church.
Ninaomba baraka za pekee zikamiminike kwa kila mmoja.
I pray for special blessings to every one of them.
Tunapoanza wiki nyingine, tubariki kila mmoja wetu.
As we are going to approach this week, may you bless every one of us.
Tupatie nguvu za kuwa washindi katika maisha yetu ya kiroho.
Give us power to be victors.
Tupatie neema ya pekee.
Give us your special grace
Baraka zako zikaenende pamoja na kila mmoja wetu.
and all your blessings with every one of us.
Tunaamini yote yatatendeka kadri ya mapenzi yako.
We believe that everything will go according to your will.
Ndivyo tunavyoomba
For so we pray
kupitia kwa jina la thamani la Yesu Kristo.
through the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Nitumie nafasi hii kwa niaba ya kanisa kuwa